Ilikuwa ni usiku sana katikati ya pori zito mno. Alionekana mzee mmoja akitimba ndani katikati ya pori hilo, huku nyuma yake bidada ambaye anaitwa Ifechi alikuwa akimfuata taratibu kwa woga. Sasa mchezo upo kama ifuatavyo. Ikitokea imechezesha macho kidogo tu tunakuacha. Mzee akasogea mbele kuwaelekea wanawake waliovalia nguo nyeupe, wanawake ambao muda wote waliimba nyimbo za kutisha mno. Ifechi yeye akawa anatazama tu kwa nyuma aone mchezo utachezwa vipi. Mzee akawaomba sana usiutoi uhai wake. Wanawake walijiandaa kutoa kafara, wakamwambia kuwa yeye ndo amechaguliwa na hawezi kubadilisha chochote kile. Wakamwambia kaburi ni nyumba yake ya milele, hivyo aende akapumzike kwa amani. Hapo hapo Ifechi akaingilia, akamwambia ni njia hii tu mlitumia kumuua mama mkwe, sasa mtamuuaje mzee mbele yangu nikiwa naona kwa macho? Ifechi akaleta fujo akitaka kumchukua mzee, lakini kabla hajamchukua akapigwa kombola la shingo. Bidada akaona kuna userious, akarudi nyuma hatua chache, huku mzee akiwa anakatwa moto hivyo, akadondoka chini amekata moto na kafara ndio imetimia hivyo. Ifechi akashtuka kinoma, huku wanawake wale wakaendelea kuimba nyimbo zao za kutisha. Hawakuchelewesha mzee, naye wakampatia kitu aache kushobokea mambo ambayo hayamuhusu. Kisha tunamuona bidada anaamka kutoka usingizini. Ilikuwa ni ndoto anaota tena mchana kweupe, jua linawaka mno. Akabaki tu anaita papa, papa. Haiwezi kutokea kama ilivyotokea kwa mama mkwe. Akamfuata mume wake akimwambia kuwa ameota ndoto kama ile aliyoota kabla mama yake mkwe hajafariki. Jamaa akawa anakataa kabisa, haiwezi kutokea kwa babake. Bidada akamwambia kuwa aliota kama hivi tu kabla mama yake mkwe hajafariki, hivyo wamtafute baba mkwe kisha waweze kumsaidia. Wakatoka nduki kwenda kumcheki mzee yuko wapi. Wanakuta mzee ameshakata moto kitambo, ameshakuwa wa baridi mzee. Kilio kikatawala pale, kila mmoja kalia kwa nafasi yake. Je, ni nani ambaye yuko nyuma ya kifo cha huyu mzee? Na kama huja subscribe na kukumbusha kusubscribe, na kama ukiweka like yako na comment utakuwa umetisha kinoma mzee. Upande mwingine tunamuona mchizi mmoja tajiri kinoma. Jamani, tajiri kinoma, lakini kumbe pesa zake zinatokana na uchawi. Sasa mzee alijikatia zake moto duniani, huku yupo kwenye geneza bado hajafariki, analalamika mno. Huyu mwamba ni mtoto wake wa kwanza na ndo anamtoa kafara hivyo. Yule ulimuona upande wa pili akiwa na mke wake ni mtoto wake wa pili. Analalamika amemlea mtoto wake na haya ndo malipo yake. Basi mzee alilia sana akiwa katikati ya geneza, huku mwanae akiendelea kufanya mazingaombo akitaka kummaliza kabisa. Mzee akaomba sana nafsi yake irudishwe kwenye mwili wake. Hofu ya maisha inafuatwa na hofu ya kifo. Inasikika sauti ya mwanamke ikimwambia kuwa amekwisha kuishi kwa muda mrefu, umefika wakati wake wa kwenda kaburini kupumzika, na atakaye kwenda kumpumzisha ni mtoto wake wa kwanza wa kumzaa. Sasa Ifechi na mume wake walipeleka mwili wa mzee mpaka hospitali kuangalia namna gani wanaweza kuokoa, lakini daktari akawapa taarifa kwamba mzee alikwisha kufariki kabla hata hawajamleta hospitalini. Ikawa ni kilio tena kwa mara nyingine kati yao. Sasa kiongozi wa kikundi cha wachawi anampongeza sana mchizi baada ya kuweza kumtoa baba yake kafara. Mwamba sura yake imekauka kau kana kwamba ameua mbuzi vile. Mkuu wake anamwambia kwamba anakaribia sasa kuwa shetani, atakuwa tajiri mkubwa sana katika nchi ya Nigeria na hakuna atakayeweza kumfikia. Kwa hiyo baada ya mchizi kumuua mama yake na sasa amemaliza kwa baba yake, atakuwa tajiri mkubwa sana na hakuna ambaye ataweza kumgusa hata kidogo. Kwa sasa mchizi anatakiwa kumalizia familia nzima, hakikishe kwamba anabakia peke yake, na baada ya hapo atakuwa mtu mkubwa sana. Ataruhusiwa pia kuwa na watoto wengi kuliko idadi ya kawaida ambayo aliwahi kufikiria hapo kabla. Mchizi akasema kwamba atawatoa wote kafara kama anachinja kuku vile, na hakuna yoyote ambaye atakaweza kumzuia kufanya kile ambacho anakifikiria kichwani kwake. Upande mwingine, katika kijiji hicho hicho kuna mchizi ameanguka chini amekata moto mzee. Unaambiwa watu ni kilio tu, hawajui kitu ambacho kimemfanya akaweza kufariki kwa wakati kama huu. Sasa katika hichi kijiji kuna mzee mmoja huwa anazungumza na watu walikufa. Ikiwa kama haijulikani sababu ya kifo chake, atazungumza na mtu alikufa na kuweza kujua nini ambacho kilimpelekea yeye kupata umauti. Mzee alipowasili tu akaanza kuzungumza naye, kumwelezea kila kitu namna ilivyokuwa. Wakamwomba awaambie nani anahusika na kifo cha mchizi. Basi mzee akaanza mambo yake ili aweze kupata nafasi ya kuzungumza na maiti, aweze kujua sababu gani ilipelekea kifo chake. Mzee akapiga goti mbele ya maiti ili kuanza machejo, unaambiwa. Hapo sasa mzee akaanza kuzungumza na nafsi ya mchizi ambaye amepatwa na mauti muda mrefu uliopita. Ndugu zako wanaamini kwamba hujafa kifo cha kawaida kabisa. Ikawa ni kilio, kila mtu anasubiria kujua nini ambacho kilimua. Mzee ana mikwara huyo. Alipopata majibu tu akastuka. Akamwambia kwamba hakuna yeyote aliyemuua huyo. Watu wakazidi kuchanganyikiwa. Sasa kama hakuna aliyemuua, nini ambacho kimepelekea kifo chake? Kumbe mchizi alichukua kiapo cha kuwa tajiri ndani ya miaka 10, na baada ya hapo sasa ndo anatakiwa kufariki kurudisha malipo ya wazee wa kazi. Kwa hiyo hakuna yeyote aliyemuua. Kilichomuua ni tamaa zake tu za kuwa tajiri. Ameacha tu ujumbe kwamba mali zake zitunzwe vizuri na watoto wake watunzwe vile ambavyo inatakiwa. Kwa mama yake ilikuwa ni kilio tu, maana hakuna mwingine ambaye angekuwa anaweza kuelewa kile ambacho anapitia. Uchungu wa mwana ujuae mzazi.
Sasa kumbe tukio lote lile Ifechi liliona kwa macho yake mawili, na yeye akatamani kujua nini ambacho kiliweza kupelekea umauti wa baba yake mkwe. Mzee akamwambia atangulie nyumbani, yeye atakuja nyuma yake ili kuweza kuzungumza na nafsi ya maiti aweze kujua nini ambacho kilipelekea umauti wa baba mkwe wake. Mke wa tajiri anapata taarifa kwamba baba mkwe amefariki. Machozi yanamtoka na kumiminika kila wakati. Kinachoshangaza, aliyefiwa na baba yake mwenyewe hatoki machozi hata kidogo. Yeye anaona kuwa ni swala la kawaida tu. Matajiri wenzake wanakuja kutoa salamu za rambirambi, lakini wanajua fika kile ambacho amekwisha kukifanya. Wanaonyesha uchungu kwa kuwa wameondokewa na mzee, lakini wao ndo wamekwisha kumchinja na kumuondoa kama mbuzi unaambiwa. Walizungumza kwa uchungu mpaka pale ambapo mke aliondoka. Wakahakikisha ametokomea kabisa ili waweze kuzungumza siri zao. Alipotokomea kabisa, wakatazamana kwa jicho la kijasusi, wakimaanisha walichokisuka wamekisuka kisusi. Basi ikawa siku ya msiba, matajiri wanaingia eneo la tukio kwa kutumia ving'ora. Magari ya kifahari yalikuwa yanaingia mengi, huku mabodigadi wakiwa wengi kinoma. Mchizi anakuja anakuta maiti ya baba yake imelazwa chini, anaifunua kuitazama kana kwamba si aliyeiteketeza mzee. Basi kwa uchungu mchizi akaanza kuzungumza na baba yake akionyesha kwamba anaumia kinoma, lakini hakuna kitu, ana mpango wa kuimaliza familia yake yote. Ifechi kila kitu anakiona kwa macho yake mawili na wala moyo wake haupo kabisa na huyu mchizi. Anaamini kwamba huyu ndo kamuua mama yake mkwe na sasa kamuua baba yake mkwe. Mchizi anaitwa Nandi ambaye ni mdogo wake wa damu, anamwambia kwamba wana mpango wa kuweza kujua kitu ambacho kimepelekea umauti wa baba yao. Akamweleza kaka yake japokuwa alionekana kutokuelewa. Mzee mmoja huko akamwelezea kwamba kuna mzee huwa anazungumza na nafsi za watu waliofariki, huyo ataweza kugundua kitu ambacho kilipelekea umauti wa baba yao mzazi. Mwamba kamaindi kinoma, akiuliza atakuja wapi, atakuja sehemu gani, atakujaje kwenye sehemu yangu bila mimi kumpa ruksa yeye kuja hapa. Ikasemekana kwamba mke wa Nandi ndo chanzo cha kila kitu hapa. Kwa hiyo mchizi hasira zake zote akazielekeza kwa shemeji yake, si unajua tena yeye ndo mchawi, na kama jamaa akija akifanya ramli zake atagundulika kwamba yeye ndo alimuua babake. Kwa hiyo akakataa katu katu. Bidada akajitetea kwamba anataka tu kujua sababu inayopelekea vifo katika familia hii, maana watu wamekuwa wakifa mno, lakini mchizi akakataa katu katu. Akamuuliza kwa hasira kama alimpatia taarifa yeye kwanza, anajichukulia maamuzi kama nani kwenye hii nyumba. Malumbano yakawa makubwa sana kati ya mtu na shemeji yake, unaambiwa. Bidada anajitetea kinoma akisema kwamba anataka kujua sababu ya vifo vya familia hii. Punde si punde likatokea la kutokea, mwamba huyu hapa amekuja kufanya machejo yake ili aweze kujua nini ambacho kimepelekea kifo cha mzee William. Mzee wa watu akaingia kwa ukarimu kinoma, lakini mchizi alipomtazama toka pagawa. Mzee alijitambulisha vizuri tu, lakini mchizi hakutaka kumuona kabisa. Akaagiza watu wake waweze kumtoa eneo la tukio. Akawaambia walinzi wake kama ikitokea amezingua waweze kumvunja miguu yake awe kilema kabisa. Baada ya hapo mchizi unaambiwa alifoka kinoma, akisema kwamba amezalilishwa na mke wa mdogo wake. Baadaye kidogo tunamwona mzee eneo la tukio akiwa anafanya machejo. Sasa sijui ilikuwaje mpaka amerudishwa tena katika eneo hili. Akafanya maandalizi kisha akaanza kuzungumza na nafsi ya maiti ili iweze kujulikana nini ambacho kinapelekea mauti ya watu katika familia hii. Mzee akaanza kuzungumza na nafsi ya maiti iweze kumpatia majibu anayotaka, na kwa tunavyomjua huyu mzee sijui kama kuna mtu atapona hapo. Basi kama kawaida yake, baada ya kupata majibu tu akastuka. Kila mtu akawa anasubiria majibu yake, unaambiwa. Cha kushangaza, mzee akamsogelea Ifechi akisema kwamba bidada huwa anatembea na nguvu ambazo zinafanya kila mtu anakufa katika eneo ambalo atasogea. Yaani maana yake ni kwamba anatembea na laana ya mizimu. Popote atakaposogea lazima yoyote atakayekuwa karibu yake atafariki tu. Ikasemekana kwamba Ifechi lazima aondoke, la sivyo kama akiendelea kubaki hapa kila mtu atafariki. Maskini ya Mungu, Ifechi akasogea kwenda kuzungumza na baba mkwe wake akifikiri kwamba yeye ndo amesababisha kifo chake. Aliumia sana moyoni mwake dada wa watu, akihisi kwamba anatembea na laana kweli. AGUJIEGBE akaanza mambo yake sasa, anafoka vibaya mno. Mchizi akamfukuza kabisa shemeji yake akisema kwamba akachukue kila kitu ndani kwake aondoke. Maskini ya Mungu, Ifechi akabaki analia vibaya mno. Mume wake akamtuliza akimwambia kwamba atamfuata tu, akampatia kumbato akimwambia kwamba atakuja tu mambo yakiwa sawa. Muda huo tajiri anamwangalia vibaya huku akikandamiza kwamba anatakiwa kuondoka sasa hivi, hatakiwi kuonekana kabisa. Ifechi ikawa ndo basi tena anaondoka katika familia hii huku mume wake anamtazama kwa uchungu. Yeye anaondoka analia akifikiri kwamba analaana, anabeba uchawi ndani yake. Wakati huo tajiri AGUJIEGBE ni matusi anamtupia tu, akimtuhumu kwamba yeye ndo sababu ya kifo cha baba yake mzazi. Baada ya kutoka pale, mzee akagundua kwamba hakuwa akiuendesha mwili wake mwenyewe, kuna nguvu ambazo zilikuwa zikimuendesha mpaka zikamfanya aweze kusema kitu ambacho si cha kweli. Alipofika nyumbani, kuna kidude fulani hivi ambacho huwa kinaning'iniaga katika paji lake la uso, akaomba kiweze kutolewa, maana alihisi ndio kinachopelekea yeye kuwa na laana. Kidude kile kikaondolewa, akajihisi kuwa na amani kidogo. Sasa kumbe kuna uchawi ulifanyika. Mzee alipokuja mara ya pili akakuta kuna kayai alipokanyaga bahati mbaya bila kujua kuna uchawi kaingia ndani ya mwili wake. Hapo sasa alipozama ndani akajikuta anazungumza vitu ambavyo si yeye alipanga. Mchezo ulichezwa kwa umakini, aliucheza rafiki yake na AGUJIEGBE. Mchizi akaona kwamba huyo ndo rafiki wa muhimu sana kwenye maisha yake, maana kupitia yeye sasa anaaminika, Hakuna anayeamini kwamba ameweza kuutoa uhai wa babake. Mzee Afuke akatimba mpaka zilipo monchwari, huku akakutana na mwili wa mzee William ili aweze kuzungumza na nafsi ya mzee William. Akaiomba nafsi ya mzee William iweze kumwambia nini ambacho kimepelekea yeye kufariki. Hakuchukua muda mrefu sana, akapata majibu yake kutoka kwa nafsi ya mzee William. Hapo sasa mzee akajua nini ambacho anatakiwa kukifanya. Akaanza kumtafuta mbaba wake mmoja baada ya mwingine. Akamtokea mchizi aliyemwekea maiviza getini, akataka kuanza na huyu maana ndo alipelekea mpaka yeye kuweza kuzungumza kitu ambacho hakutaka kuzungumza. Usumbufu ulipozidi, mchizi akazama ndani akachukua pisto akitaka kumpasua mtu na kumwaga ubongo wake. Jamaa akapiga risasi nyingi sana unaambiwa, lakini zote hazikuweza kufanya chochote kile. Sana sana tu mzee akazitumia kwa ajili ya kumpiga upofu. Jamaa akashangaa tu macho yake hawezi kufanya chochote kile. Ikawa ni kwamba mwamba hawezi kuona kitu chochote unaambiwa. Akaanza kulalamika kwamba anahitaji kurudishiwa uwezo wake wa kuona. Baada ya jamaa kuzidia, wakaanza kumuita mkuu wake ambaye alikuwa kilingeni. Uzuri bidada akamsikia vyema kabisa, maana mwamba huwa anatoa sadaka. Mkuu wake akatokea eneo la tukio kwa ajili ya kusababisha, huku mzee Afoka akiwa anatazama kwa macho yake mawili. Bidada akuchelewesha akampiga kimbola pale pale mzee, watu wakaanza kuteseka mzee mpaka akakata moto. Mzee Afoka unaambiwa habari yake ndio ikawa imeishia hapo, yani ndo kuisha maneno. Hapo hapo mchizi naye akatolewa upofu ambao ulikuwa umewekwa katika uso wake. Sasa akawa anaona kwa macho yake mawili. Baada ya hapo mkuu wake akamtaka aondoke katika eneo hili, hatakiwi kuonekana tena kabisa. Maskini ya Mungu, kwa nguvu za giza bidada akamchukua Ifechi popote alipo na kumleta mpaka eneo la tukio. Akamlazimisha aweze kuikaba maiti ambayo ilikuwa tayari imelazwa chini. Sasa si uchawi mzee. Bidada hakuwa anajua kwamba ulikuwa ni mtego ametegewa. Akiwa anaendelea kumkaba mzee aliyekuwa tayari amekwisha kufariki, watu wakitokea wakasema kwamba yeye atakuwa anaua sasa. Bidada akapewa kesi ya uaji, ikawa ni kama amejitambua vile. Sasa akaanza kulalamika kwamba sio muuaji. Akawa anawaelezea watu wale waliomkuta kwamba hakuweza kuua, japokuwa watu wale hawakutaka kumuelewa kabisa. Akiwa ndani ya kituo cha polisi, bidada alijielezea sana, lakini hakuna yoyote ambaye alitaka kumsikiliza. Bidada akakata tamaa, akasema kwamba wamfanyie chochote kile ambacho atakipanga kukifanya juu yake. Baada ya polisi kumhoji bidada Ifechi na kumtoa katika eneo la mahojiano, akatokea mzee akimwambia kwamba sio yeye aliyeweza kumuua. Mzee akawaomba waweze kumwachia huru, kwa maana kama watakaidi atakaporudi mara ya pili litawakuta jambo. Kisha mzee akatoweka na kumwacha polisi akiwa na maswali mengi kichwani kwake, ajue atafanya nini, huku akiwa na uoga mwingi sana moyoni mwake. Baada ya bidada kutoka katika kituo cha polisi, akaamua ajitokeze mpaka eneo la msiba ili aweze kutoa salamu zake za mwisho kwa mzee wake, lakini isivyokuwa bahati akakutana na upinzani mkubwa sana kutoka kwa AGUJEGBE. Mwamba akamfokea kinoma akitaka aondoke, hataki kumuona kabisa katika eneo hili. AGUJEGBE alipotoa amri kwamba bidada aweze kuuawa, unaambiwa Nandi akaingilia kwa sababu ni mume wake na bado anampenda sana mke wake. Mchizi akaomba sana asiwezi kufanyia ukatili huo, atamtoa katika eneo la tukio na hatarudi tena katika familia hii. Ikawa ni kwamba siku chache baada ya mazishi mzee wake, Nandi anapewa visa ya kwenda kuishi Canada, unaambiwa huku atapata kazi, atapata na kila kitu anachokihitaji, ikiwa pamoja na gari na nyumba nzuri. Unaambiwa mchizi alifurahi kinoma kwa kuwa hatopelekwa Tanzania wala Kenya, moja kwa moja anapelekwa mpaka Kanada. Basi kwa kuwa mchizi alikuwa ni fukara na umaskini umetawala kichwani kwake, akafurahi sana kwa kuwa atakwenda kuwa Mkanadia. Mida fulani vya utuli, wakati Ifechi akiwa nyumbani kwake, Afoka anamtokea na kumwambia ukweli wote kuhusiana na ndugu yake na mume wake. Kwa mara ya kwanza sasa Ifechi akagundua kwamba hana laana yoyote ambayo inamtesa. Zilikuwa ni njama tu za AGUJEGBE ili kuweza kumuondoa katika familia ile, maana na mpango wa kumaliza kila mmoja ambaye ni ndugu yake. Mzee akasema kwamba alilogwa tu, hakutarajia kuzungumza kile ambacho alizungumza juu yake. Mzee akamtaja AGUJEGBE kwamba ndo anaua kila mmoja kwenye familia yake, na kwa sasa mpango wake mkubwa ni kumuua mdogo wake ambaye ni mume wake na Ifechi. Akamtaka mfikishie ujumbe Nandi kuwa asiweze kukubali safari ya kwenda Canada, maana kama atakubali tu itakuwa ni safari yake ya mwisho na atakufa kabisa. Bidada hakuamini kabisa kwamba mume wake ndo anapangiwa kufa. Basi mzee akatoweka, ikawa nasikika tu sauti yake ikimwambia kwamba ufikishe ujumbe huu kwa Nandi, umwambie asikubali kabisa kwenda Canada. Naam, bila shaka sehemu ya kwanza inaishia hapo, ipo ya pili pamoja na ya tatu. Mimi hapa naitwa Chris Mona W na hii hapa ni MR Studio. Ili kuweza kujua nini ambacho utakachokifanya bidada Ifechi katika sehemu ya pili, ninakushauri subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watafaidika na uhondo wa sehemu ya pili. Ninakupenda sana. Bye.